Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mvua ambayo tumeshuhudia siku ya leo ni moja kati ya mvua ambayo imeleta maafa makubwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Ifahamike kama umeshuhudia hapa katika video yetu, basi ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kupata maafa, ambapo tumeshuhudia ng'ombe wameweza kubebwa na maji na tumeona ni maafa makubwa sana. Vile vile tumeshuhudia baadhi ya magari yameweza kusombwa na magari. Kwa hiyo tunaona mvua hii imeleta athari kubwa hususan maeneo mengi ya jijini Dar es Salaam. Vile vile imeweza kukwamisha shughuli za watu. Na ifahamike tumeshuhudia siku ya leo kulikuwa kuna mchezo wa Simba dhidi ya Ndanda, ambapo mchezo huo ulikuwa ufanyike katika uwanja wa Azam Complex majira saa 11. Pia tumeshuhudia mchezo huo umeweza kuahirishwa kutokana na mafuriko na hali ya hewa ilivyo mkoani Dar es Salaam, ambapo tumeshuhudia siku ya leo baadhi ya vitu mfano ng'ombe, magari yameweza kukumbwa na janga la maji. Kwa kweli hili ni janga tunaona kabisa siku ya leo baadhi ya waheshimiwa walikuwa wakifanya kampeni huku mvua ikiendelea kunyesha, lakini kwa upande mwingine ni mvua ambayo imeleta maafa makubwa sana hususan katika baadhi ya maeneo mkoani Dar es Salaam. Pole nyingi ziende kwa watu waliokumbwa na tukio hili ambapo tunaona limeweza kurudisha nyuma hatua mojawapo ya maendeleo ya binadamu, lakini kwa upande mwingine ndiyo hali ya mvua hiyo imeweza kusababisha maafa makubwa na kuleta mafuriko. Ukiangalia ng'ombe wengi wameweza kusombwa na maji. Vile vile tumeshuhudia gari limeweza kufurikwa na maji. Kwa hiyo hii ni hali ya kusikitisha kwa kweli. Kwa mfano chukulia hii ingekuwa ni ipo kwa upande wako, basi inasikitisha sana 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 kuona mvua kama hizi zinaleta majanga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako siku ya leo mvua hii jinsi ilivyoleta majanga kwa upande wako unachukulia vipi? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusitu ni usubscribe. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.